Ni afueni kwa kina mama wa Gariama Kusini, kaunti ya Kirinyaga, baada ya Gavana Anne Waiguru kufungua rasmi wadi ya kujifungulia yenye vitanda 21. Akifungua wadi hiyo katika eneo la Gariama Kusini, eneo bunge la Mwea, Gavana Anne Waiguru alisema kufungua kwa wadi hiyo katika kituo cha afya cha Gariama Kusini kutahakikisha kina mama wajifungulii nyumbani, hivyo kupunguza vifo miongoni mwa watoto wachanga.
Will be improved, and we expect to see a reduction in maternity mortality rates. We also in child mortality rates. We expect to see incidences of health and disease burden going down in the very near future.
Gavana Waiguru aliongeza kuwa ili kuimarisha huduma za kujifungua kwa kina mama na afya ya watoto wachanga, serikali ya kaunti imezindua mpango wa M-Mama ambao utawezesha kina mama wajawazito kutafuta huduma za dharura za usafiri bila malipo hadi hospitalini kwa kutumia nambari ya simu ya dharura.
This will go a long way to reduce the pressure that we have in our health centers and dispensaries, and therefore overly reducing the pressure to the tertiary level hospitals such as level 3, 4, and 5.
Alisema serikali ya kaunti inakumbatia mfumo wa afya bora kwa jamii yote kupitia kwa afya ya kimsingi mashinani. Pia wanapanua kutoa mafunzo kwa wahudumu 1,000 wa afya mashinani na kuwapa vifaa vinavyohitajika kwa kutoa huduma za afya.
We think it's a game changer. It is what was the missing link with the universal healthcare that was launched before and didn't work. And we're supporting His Excellency the President. We will work together with him as county governments and as Kirinyaga County to make sure this program succeeds.
Wadi hiyo ya vitanda 21 itawasaidia takriban kina mama 530 ambao watapata huduma bora za kujifungua na utunzaji wa watoto wachanga.
Now, when you're being photoed,
Isaac Musyoka, Undugu TV.